Nadhani kila mmoja anajua kwamba Paula alishawahi kutoka na wasanii kadhaa, lakini mmojawapo akiwa ni Rayvanny. Bwana Rayvanny leo ameshindwa kuvumilia, ameweza kuandika katika Insta story yake kumchana live Paula mtoto wa Kajala. Bwana akamwambia kwamba mpaka leo hujui kwa sababu gani mimi na wewe tumeachana. Katika ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia Insta story, Rayvanny ameweza kufunguka kwamba wewe huwezi kujua kwamba mimi na wewe kwa nini tuliachana, lakini leo ngojea nikwambie, toka nijue unatembea na mablaza yangu katika swala zima la mziki, na unajua kabisa namuheshimu kabisa kwa sababu yeye ndo alonitoa. Je, blaza wake ni yupi ambaye anamzungumzia yeye amemtoa? Watu wengi sana wamejaji, huenda akawa ni Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndiyo mtu wa karibu zaidi na Rayvanny ambaye ndo kaka yake ambaye ameweza kutoa kimziki. Lakini ukiachana na hivyo, watu wengi wengine wanasema kwamba Harmonize bwana ameweza kula mama na mwana, wote tunajua. Kwa hiyo tegemeeni nini ambacho anaweza kuzungumza tena baadaye Rayvanny, lakini ameweza kutushirikisha au kushare na nyinyi katika Insta story yake kwamba kutuambia kwamba sababu ya kuachana na Paula ni kutembea na kaka yake. Ni kaka yake yupi? Ndio swali ambalo mimi na wewe hatujui, lakini watu wengi sana wanamshuku kwamba ni Diamond Platnumz. Lakini acha komenti yako hapo, unafikiri ni blaza yake ni yupi ambaye ameweza kutembea na huyo kaka? Je, ni Diamond Platnumz au ni Harmonize? Nadhani kila mmoja anajua kwamba Paula alishawahi kutoka na wasanii kadhaa, lakini mmojawapo akiwa ni Rayvanny. Bwana Rayvanny leo ameshindwa kuvumilia, ameweza kuandika katika Insta story yake kumchana live Paula mtoto wa Kajala. Bwana akamwambia kwamba mpaka leo hujui kwa sababu gani mimi na wewe tumeachana. Katika ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia Insta story, Rayvanny ameweza kufunguka kwamba wewe huwezi kujua kwamba mimi na wewe kwa nini tuliachana, lakini leo ngojea nikwambie, toka nijue unatembea na mablaza yangu katika swala zima la mziki, na unajua kabisa namuheshimu kabisa kwa sababu yeye ndo alonitoa. Je, blaza wake ni yupi ambaye anamzungumzia yeye amemtoa? Watu wengi sana wamejaji, huenda akawa ni Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndiyo mtu wa karibu zaidi na Rayvanny ambaye ndo kaka yake ambaye ameweza kutoa kimziki. Lakini ukiachana na hivyo, watu wengi wengine wanasema kwamba Harmonize bwana ameweza kula mama na mwana, wote tunajua. Kwa hiyo tegemeeni nini ambacho anaweza kuzungumza tena baadaye Rayvanny, lakini ameweza kutushirikisha au kushare na nyinyi katika Insta story yake kwamba kutuambia kwamba sababu ya kuachana na Paula ni kutembea na kaka yake. Ni kaka yake yupi? Ndio swali ambalo mimi na wewe hatujui, lakini watu wengi sana wanamshuku kwamba ni Diamond Platnumz. Lakini acha komenti yako hapo, unafikiri ni blaza yake ni yupi ambaye ameweza kutembea na huyo kaka? Je, ni Diamond Platnumz au ni Harmonize?